Wakubwa, hivi ushakusikia mahusiano ya watu wamevunjika kwa sababu tu mpenzi mmoja amehaki simu ya mpenzi wake na amejua meseji zake zote? Lakini pia ushakusikia pia mtu amedukuliwa WhatsApp yake na watu wasiojulikana? Sasa mwanakitaa, leo nataka nikusanue namna ambayo utaweza kuilinda WhatsApp yako isiwe rahisi kudukuliwa kabisa, na mtu akidukua lazima ajaze passcode zako. Njoo nikusanue. Na hii ni kwa watumiaji wa Android na iPhone. Utaingia kwenye WhatsApp mwanakitaa, baada ya hapo tafuta settings. Ukifika kwenye settings nenda kwenye account. Ukifika hapo mwanakitaa nenda kwenye two step verification. Hapo mwanakitaa turn on. Baada ya hapo utajaza verification ambayo unaitaka wewe. Hii hapa itumie kama password, lakini make sure hii hapa hakuna mtu unampa na wewe hakikisha umeishika, kwa sababu usipoishika itakutokea puantari. Hapo nimeshawasha mwanakitaa, na wengine itawaomba hadi mjaze email yenu. In case ukasahau hiyo passcode yako, utatumia email kuweza kuirudisha. Na ukumbuke kama utasahau mwanakitaa, kuna possibility ya wewe ukapoteza vitu vyako vyote. Advantage yake mwanakitaa, in case mtu amechukua namba yako ya WhatsApp akaiadi kwenye simu yake au kwenye simu yoyote, lazima atahitajika ajaze hizo hapo two step verification ili chat zako azipate. Kwa hiyo mwanakitaa, hii hapa itakusaidia na swala la wewe kudukuliwa utaipunguza. Na hii hapa kama imekusaidia mwanakitaa, make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post, lakini pia umetufollow for more tips. Make sure umemwambia mwenzako, Simukitaa tusanua, Simukitaa tisha. No.